Serikali ya Congo DRC kwa kushirikiana na Tanzania imefungua kituo katika Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA kitakachosaidia kudhibiti utoroshaji wa madini. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Ofisa wa ubalozi wa Congo na mkurugenzi wa biashara Marcel Kasongo ameeleza kuwa watu wengi walipenda kutumia njia ya panya kwa kusafirisha madini. Uwepo wa ofisi hiyo itasaidia kudhibiti utoroshaji wa madini. Mimi naitwa Mikandaba na hizi ni taarifa kutokea jijini Dar es Salaam.
Serikali ya Kongo ina mashaka mengi kupitia mambo ya madini. Kwa hiyo serikali ya Tanzania na serikali ya Kongo ilikaa pamoja na kukubaliana kama kwa sababu tatizo zipo nyingi, serikali iwe inaturahisisha hapa Tanzania kufanyaje kutatua dokumenti zote na kurahisisha usafirishaji wa madini, kwa sababu madini yalikuwa yanazuiliwa na ilikuwa wafanyabiashara wanapoteza pesa nyingi. Uwepo wetu hapa ni kurahisisha usafirishaji wa madini kwenye njia sahihi. Tutakuwa tunafuatilia dokumenti zote, na wakati mwingine wafanyabiashara wanapata tatizo, inawezekana dokumenti zao zimeexpire njiani kwa sababu gari imeharibika. Sisi ofisi yetu hapa itawarahisishia kila kitu, kuanzia certificate na kila kitu wote kiko kwenye uwezo wetu, na saidia wanafanya biashara vizuri, kwa sababu kama leo tunashukuru kuenjoy. Tunaenjoy nini? Miaka mitatu ya Mama Samia. Mama Samia ametusaidia sana. Hii miaka mitatu inatuletea faida kubwa sana na mahusiano makwa mazuri sana kati ya Tanzania na Kongo. Na sisi tusaidie serikali zote mbili kwa kupata kwa mapato yakusanyike kihalali, sio kunyanyasa wafanyabiashara, kuwarahisishia waende, na wengine wanakuja wanapitiliza hivyo hivyo. Bandari ya Tanzania, especially bandari ya Dar es Salaam, bandari kubwa sana, inasaidia nchi nyingi. Kongo imo, Zimbabwe imo, Malawi imo, Zambia imo, South Sudan imo, Rwanda imo, Burundi imo. Sasa hii yote tunakuwa tunaambatanishwa pamoja na kuwa na lugha moja ya kurahisisha mzigo kuendelea. Sasa madini ulikuwepo kwa sababu watu wengi walipenda kutumia njia panya kwa kusafirisha madini. Na pia utokuwepo wa ofisi ya madini hapa ilikuwa inazuia mambo mengi sana kwenda kihalali. Kuna watu walikuwa wanatengeneza fake document, wakati wanawashika na fake document na inaleta shida. Sasa kwa hiyo serikali ya Kongo kupitia ubalozi wa Kongo hapa Tanzania imeamua kutengeneza kitengo kizuri cha kurahisisha wale watu wa madini. Kwa Kifaransa madini yanaitwa cuivre, kwa Kiswahili shaba. Kuna copper kwa Kiingereza, cobalt, kuna tungsten, kuna tantal na kuna wolframite. Pia na dhahabu. Madini yoyote yale yanatoka Kongo na vibali halali tunasaidia kusafirisha kwenye njia yoyote, either bandari au airport.
Kwa majina naitwa Dr. George Fasha, ndio mkurugenzi wa masoko na mahusiano ya umma ya Mamlaka ya Bandari Tanzania. Na niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Mr. Praxedes Mbossa. Tukio la leo ni tukio la muhimu sana kwa Mamlaka ya Bandari ya Tanzania. Nchi kama DRC tumekuwa tukifanya nao biashara kubwa sana ya kupitisha mizigo hapa katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Ikumbukwe ya kwamba tukichukulia numbers toka mwaka 2018 2019, tukiangalia kipi kilitoka kipi kiliingia kwa nchi ya DRC, tulipitisha tani 1,900,000 kwa mwaka. Lakini tukiangalia kwa mwaka ambao tumeufunga wa 2022 2023, wenzetu wa DRC wametumia bandari ya Dar es Salaam na kupitisha mzigo both exports and imports yenye thamani ya milioni 3,400,000. Hili ni ongezeko kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama Mamlaka ya Bandari tunachukulia kwamba soko letu la Kongo ni la muhimu sana. Tuna masoko sita ya nchi mbalimbali, lakini Kongo ni soko letu mojawapo muhimu sana kwa sababu ya numbers. Lakini hii haitoshi. Tukijaribu kufananisha robo ya kwanza ya 2022 2023 na robo ya kwanza ya 2023 2024, tunaona robo ya kwanza Kwa import na export ilikuwa milioni 1,900,000. Hii robo ya kwanza ya 2023/24 tuna milioni 2,300,000. Hilo ni ongezeko la asilimia 15. Tukifananisha sisi bandari ya Dar es Salaam na bandari shindani ambazo zote in a way inaweza ikazihudumia nchi ya DRC, sisi tuna share ya asilimia 68. Kwa hiyo tukio hili kwetu kama mamlaka ni tukio muhimu sana.
Uzinduzi wa hii ofisi ambayo itakuwa inatoa vyeti vya madini vinakwenda kuongeza tija kwa watumiaji wa bandari ya Dar es Salaam kutokea DRC Congo, kwamba sasa wana uhakika hata madini yao yatakapokuwa yanapita hapa yatakuwa ni madini yale halali. Hii itakwenda pia kupunguza uwizi wa madini ya kopa na pia kuweza kusaidia serikali au bandari kuthibitisha kwamba madini haya ni madini halali yanayotoka Kongo. Migogoro mingi nafikiri mmeisikia ya masuala ya madini ama kwa huko nyuma zamani kwamba trucks zenye kopa zinatekwa, zinaibiwa, alafu ile kopa tena inakuja inasafirishwa. Kwa mantiki hiyo kwamba kuzinduliwa kwa ofisi hii kunakwenda kuepusha hizo athari za kuweza kuwa na kopa ya wizi inayopita bandari ya Dar es Salaam, lakini pia kuwapatia comfort wafanyabiashara wote wa madini kutoka DRC kwamba watakapopita bandari ya Dar es Salaam basi ni bandari salama na vyeti vitakavyokuwa vinatolewa ni vyeti vya kuhakikisha kwamba madini haya yana uhalali. Nina imani kwamba hii itakwenda kuongeza tija ya mzigo unaopita Dar es Salaam Port kuelekea nje ya nchi kutokea DRC.
Il y a lieu de vous faire remarquer que le gouvernement de notre pays avait demandé au début de cette année 2024 à tous les services relevant du ministère des Mines de mettre en œuvre les dispositions du Code des règlements miniers en favorisant la synergie des services publics pour la traçabilité et la lutte contre la fraude minière du puits d'extraction jusqu'à l'exportation, voire jusqu'aux consommateurs finaux.
Na kutokana na maagizo tuliyopewa na nchi ya Kongo ni kwa ajili ya kuweka mipango na mikakati ili tudhibiti kupoteza mali kutoka nchi na kutoka huko waliko wachimbaji wanayopeleka hadi kuipeleka nje ya nchi.
Je ne saurais clore ces mots sans remercier, au nom de Monsieur le directeur général, Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui, au-delà des efforts consentis pour ramener la paix sur toute l'étendue du territoire national, paix sans laquelle les CSC ne sauraient se déployer en dehors des frontières nationales.
Siwezi kumaliza hotuba yangu bila kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais Felix Tshilombo Tshisekedi ambaye aliyeruhusu tuende tukafanye hiyo kazi hapo nje ya nchi.